Hello and welcome, nami ni Voice of Siraji na hii ni Sport Box, kipindi maalum kwa ajili yako wewe kuhusiana na michezo kwa maana ya basketball, football, lakini pia michezo aina yote ambayo unaifahamu, na hapo utapata update zote kupitia Bongo Digital TV. Na leo kwenye Sport Box nipo na taarifa kutoka Shirikisho la Soka Duniani FIFA. Na shirikisho la soka ulimwenguni FIFA bwana, linadaiwa kuwa limekataa ombi la rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kutaka kabla ya mchezo wa fainali ya kombe la dunia kati ya Argentina na Ufaransa siku ya Jumapili kuchezwa, ichezwe video yake uwanjani hapo ili kuhamasisha amani. Zelensky inadaiwa kuwa aliomba hilo huku akitaka kuonekana katika video hiyo akitoa ujumbe wa kuhamasisha amani, wakati huu Ukraine ikiwa katika vita kati yake na Urusi. Taarifa za ndani kutoka Mail Sports zinaeleza kuwa FIFA wamemkatalia rais huyo wa Ukraine ombi hilo pasipo kumpa sababu za kukataa. Yaani kwa nini wamekataa? Yaani kwa nini hawajataka rais huyo wa Ukraine Zelensky kuonekana katika video ya kuhamasisha amani katika mchezo huo wa Jumapili wa fainali ya kombe la dunia? Bado sababu hazijajulikana. Rais Volodymyr Zelensky amekuwa akihutubia kwa njia mbalimbali katika matukio makubwa duniani kuhusu amani, ikiwa inatafsiriwa kama ishara ya kuomba ushirikiano katika vita dhidi ya Urusi. Sio mara ya kwanza. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, hata katika bunge la Marekani ameshawahi kuhutubia na kwa kutumia video, lakini pia katika mabunge tofauti tofauti duniani ameweza kuhutubia kwa kutumia njia hiyo ya video. So wewe una mtazamo gani kuhusiana na taarifa hii kutoka shirikisho la mpira wa miguu ulimwenguni FIFA? Weka komenti yako hapo, lakini pia nikusihi uendelee kutune on Bongo Digital TV, lakini pia kusubscribe na kutani on notification kwa kubonyeza alama kengele. Tufuate kupitia ukurasa wetu rasmi wa Instagram wa Bongo Digital TV, lakini pia Voice of Siraji underscore.